Katika Washington Bureau wiki hii tunakuletea maandalizi ya sikukuu ya Christmas hapa Marekani. Naitwa Mary Mgawe na kusihi tufuatane wote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Msimu wa mapumziko mwisho wa mwaka hapa Marekani ni mojawapo ya maadhimisho ya sikukuu ya Christmas ambapo watu huanza kupamba nyumba zao, miti, biashara na hata mashule wakiashiria kusherehekea sikukuu hii ya Christmas. Kutaka kujua mengi ni jinsi gani wanavyopamba na maadhimisho haya, tuungane na mwenzangu sasa Harrison Kamau kutuletea taarifa zaidi.
Naam, kwa kweli Maria, wakati huu wa Krismasi ama mwezi huu wa Krismasi, kila anayetaka kusherehekea Krismasi hapa Marekani lazima anunue mti wa Krismasi na kuupamba kwa taa ambazo wengi huziasha mwanzoni mwa mwezi huu. Lakini hata hivyo, kuna sikukuu ya Wayahudi Hanuka ambayo huhusisha kuwasha mishumaa 7 kwa siku 7 mfululizo. Taa hizo zinaleta urembo katika mitaa ya miji na majumba ya watu, huleta mwangaza mzuri wakati wa usiku. Kwa baadhi ya Wamarekani, hichi ndicho kipindi cha watu kuonyesha uhodari kwa kupamba nje ya nyumba. Mfano, hapa Michael Pratu wa Albany, Indiana ametumia dola 3,500 kupamba nje ya nyumba yake ili jirani zake wafurahie pia.
Rather do something for somebody else than do it for myself.
Haya ndiyo maisha yangu mimi. Bora nifanye kitu kizuri kwa mwingine badala yangu mimi mwenyewe.
That's who I am.
Hivyo ndivyo nilivyo mimi.
Mara nyingi majirani huwa wanashindana. Nyumba hii katika jimbo la New York imepambwa kwa taa 215,000 na kuzungukwa na darzeni ya mapambo mengine ikiwemo miti ya Krismasi. Lakini familia moja kutoka San Antonio, Texas imeamua kupamba nyumba kwa kutumia taa zinazoiga mada ya filamu ya Star Wars. Kwenye nyumba za watu binafsi, mapambo ya kale yanashindana na yale ya kisasa. Alexis Behan wa North Colorado hupamba nyumba yake kwa kutumia zaidi ya sanamu 1,000 za Santa.
It's very brass and silver, a lot of mixed contemporary ideas this year.
Tunatumia zaidi vitu vya shaba na fedha zinazong'ara. Mwaka huu kuna mchanganyiko wa vitu vya kale na vya kisasa.
Rangi za jadi pamoja na mapambo yameanza kubadilishwa na design na vifaa vya kisasa. Bustani ya miti ya Krismasi iliyoko San Jose, California inaonyesha miti yenye ujumbe wa kidini pamoja na masuala ya kijamii na kisiasa, ingawa kuna baadhi ya watu wanaona kuwa haifai.
Wakati wa Krismasi tunasherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi pamoja na alivyotufanyia.
Lakini waandalizi wanasema maonesho ya aina yote yanakubalika mradi hayana matusi au ubaguzi.
It's not our job to judge, it's to accept, and there are many different religions, there's many different organizations that participate.
Sio kazi yetu kuamulia wengine, kazi yetu ni kukubali. Kuna dini nyingi na mashirika tofauti yanayoshiriki.
Maandalizi ya kuaga mwaka yanaendelea mjini New York, ambapo sasa hivi tunapozungumza ni kwamba taa nyingi zimenunuliwa za kuwasha mpira utakaohesabu sekunde pindi tu wakati wa kuaga mwaka utakapowadia. Harrison Kamau, Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kwako Mary.
Shukrani sana Harrison Kamau kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tumgeukie mwenzangu Sunday Shomari akituletea taarifa kuhusu maonyesho ya barafu ambayo yanafanyika kwa miaka 9 mfululizo. Kwa hivi sasa tuko katika ukumbi wa Gaylord, Washington DC. Kwako Sunday.
Asante Mary. Ndani ya ukumbi huu mkubwa wa mikutano uliogeuza uwanja wa michezo ya barafu, kuna watoto na watu wazima ambao wanajaribu kucheza katika sherehe hizi za mwisho wa mwaka. Kuna jengo la barafu la karibu orofa 2 ambalo watoto wanateleza kutoka huko.
Mteremko huu ni kwenye barafu na huwezi kuzipata kila mahali, na nafikiri ni jambo la aina yake kuweza kutengeneza maeneo ya kucheza kwa barafu.
Maporomoko haya yanawavutia na kupendwa na watoto na wanaojihisi ni vijana, anasema Joy Creek Grant wa Virginia.
Oh, I think they're grown-ups as well, especially those of us who love to be little kids again, who never got enough of having fun.
Nafikiri watu wazima pia wanapenda, hasa wale ambao tunapenda kuwa kama watoto wadogo kwa mara nyingine, kwani hatujatosheka na kula raha.
So it's exciting. I love it. My husband.
Mbali na maeneo ya michezo, zaidi ya kilo milioni 1 za barafu zimetumika kuchonga sanamu kutoka filamu mbalimbali maarufu za Christmas kama vile Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Bustani hii ya ndani yenye ukubwa wa zaidi ya mita za mraba 1400 Imejaa sanamu za barafu za kila rangi.
Away by these colorful sculptures. It's not something that you would typically see when you hear of ice sculptures.
Nafikiri wanafurahishwa kabisa na hizi sanamu zinazovutia za rangi mbalimbali, kwa sababu si jambo la kawaida unaposikia kuna sanamu lililochongwa kwa barafu.
You think of the clear ice and you see these. So I think that just is like awe. Like a lot of people don't believe
Tuna rangi tofauti 14 katika maonyesho haya, na watu wengi hawaamini kama hii ni kweli mara wanapotembelea hapa. Ama kwa hakika ni mahala pa kuvutia, na tunamaliza kwa kuonyesha mahala alikozaliwa Yesu, ambapo yote ni barafu.
Hii imefanywa na wachongaji wapatao 35 kutoka Harbin na katikati ya Mongolia, China, kuliko na wachongaji maarufu wa barafu walisafiri mpaka hapa Marekani kufanikisha maonyesho haya.
Shukran sana Sunday Shomari kwa taarifa hiyo, na kwa niaba ya wenzangu wote VOA Swahili, mimi hapa ni Mary Mgawe, tunakutakieni nyote heri ya sikukuu ya Christmas.